Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tunafanyiwa mambo mengi, visa vingi. Hivi visa havituvunji moyo, hivi visa vinatuimarisha. Halima Mdee kafukuzwa, Lema kafukuzwa, Nassari kavuliwa ubunge, leo Tundu Lissu amefukuzwa. Visa tu, wabunge hawa wanapata shida, hotuba zetu zinabadilishwa, mara zinachanwa, lakini hakuna hata siku moja kamati ya maadili inashughulika na mtu wa Chama cha Mapinduzi, inashughulika tu na wapinzani. Lakini sisi tunasema uonevu huu wanaotufanyia, wala hatuna sababu ya kuwatukana, wala hatuna sababu ya kupaniki. Tunacheka, tuna nini? Lakini dhamira ndani ya mioyo yetu inaimarishwa sana. Kila kiongozi wetu, kila mbunge wetu angesimama kuanza kueleza mmoja mmoja anafanyiwa nini, tungepata wakati mgumu sana kuwatuliza watu wetu. Hayo tunasema kesho yetu ni nzuri kuliko leo. Lakini ili kesho yetu iwe nzuri kuliko leo, lazima leo tufanye sana kazi ili uonevu ufike mwisho. Hao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanafikiri watakaa kwenye viti vyao milele. Hasira ya kufukuza wabunge wetu, hasira ya kudharau mawazo yetu, hasira ya kuondoa michango yetu kwa mustakabali mwema wa nchi yetu, tutaimaliza kwa kupeleka wabunge wengi, kuondoa wingi wa CCM ndani ya bunge na kuiongoza serikali ya nchi hii.